Katika bunge la maisha ni mheshimiwa ambao unamfahamu, mheshimiwa ambao huongea kile ambacho anafikia, kile ambacho anahisi kuongea, kwa sababu ye mwenyewe anahisi kwamba ndio hivyo kinafaa kuongelewa. Leo kama kawaida tutakuwa naye James Gakuya, North Embakasi North MP pale vile kwa mpigo tena zaidi. Mambo ni mengi tutakuwa tukizungumzia, lakini tuko naye katika studio. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Mheshimiwa, kwa hivi sasa labda wacha nianze katika eneo lako pale vile Embakasi North, eh? Naona watu wanajipanga katika 2022. Watu kuna wale wanaongelea kwamba gavana atakuwa ni huyu, MP atakuwa ni huyu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini nikikufuatilizia sana, maanake ni mtu nimekufuatilizia sana, naona ni kana kwamba utishiki upande wa Embakasi North.
Ndugu yangu, ni kwamba mimi ninaamini kufanyia mwananchi kazi, na kazi niliyotunukiwa na mwananchi.
Ndio?
Ningetaka kukuambia mimi tangu nilienda nikaomba mwananchi kula sijawahi kosa. Na mimi niko na miaka 20 kwenye siasa. Niko na tambiri katika Nairobi City Council when it was defunct local authority, na niko sasa na term yangu ya pili ya ubunge.
Ndio.
Na kama ningetaka kuendelea kuwa diwani, hata sasa ningekuwa diwani, kwa sababu watu hawakuwa wamechoka na mimi, watu wa Muthurwa, na walikuwa tayari tu tusonge mbele. Lakini nikaona nimekomaa kusonga hatua hiyo ingine. Kwa bahati mbaya ni kwamba ningekuwa mbunge wa Kamukunji, kwa sababu Muthurwa ilikuwa under Kamukunji constituency, lakini delimitation za boundary wakati zilikuja zilitureplace, na ward yangu ikatolewa katika Kamukunji ikapelekwa Starehe, ward zingine zikatupwa tupwa, na nikaona nitafute green pasture, na ndivyo nilijipata nikiwa Embakasi North. Na nilienda Embakasi North nikiwa mgeni, na kama nilishinda kiti hiyo nikiwa mgeni na nilipata wenyeji na nikapewa kura na wenyeji wakapea mgeni, ninatumaini kwamba miaka tambili sasa nimewafanyia kazi, wameweza tambua kama mimi ni mfanyikazi ama ni mzembe kwa kazi, na kwamba uhusiano wako na mwananchi wa kawaida haswa ni magharimu ya kazi.
Okay.
Unafanya, unachapa kazi ama hauchapi kazi. Na mimi najua wana Embakasi North, ukiwauliza saa hii, uwaulize kama kazi imechapwa Embakasi North vile niliipata na vile iko leo, watakuambia kama kuna mabadiliko ama hakuna. Na sitaki kujisemea, ningetaka waseme wenyewe.
Okay. Okay. So
Na kwa hivyo sina wasiwasi na sibanduki na sihami kiti ingine, niko hapo hapo. Hata nje 2022 sihami. Kuna wengi wanaleta propaganda, naenda Murang'a governor, naenda wapi, siendi. Niko hapo hapo Embakasi North mpaka tuhakikishe kwamba nimewacha hiyo ward constituency ikiwa level ya constituency zile ziko Nairobi ya juu.
okay. Manake mheshimiwa, nilikuwa nimesikia kwamba hizo chukuchuku za hapa na pale, huu James Gakuya naenda gavana Murang'a na kadhalika. Kwa hivyo hauko Murang'a kabisa.
Nakwambia, nataka kumhakikishia mkaaji wa Embakasi North tuko na yeye na hatubanduki, na tunasonga hapo hapo mpaka tumalize, na tuhakikishe ile kazi kwanza moja kwamba hatujamaliza ni kazi ya shimo la taka. Na mimi nitabaduka wakati nitaona environment ya Embakasi North tumeiwacha ikiwa level na Nairobi ya Lavington, kwa sababu tumewezana mabarabara nini na kadhalika huko tumeweza, lakini shimo la taka ni shida letu kubwa zaidi, na tutahakikisha kwamba kwa sababu katero zimehakikisha ya kwamba hatutaweza kuwa na kufuta hewa sawa na wale wengine. Ningetaka kusema muhula huu nataka kuweka kipaumbele na watu wanaitwa NMS kwamba huyo ni military. Nataka huyo military ahakikishe kwamba ile siasa zimechapwa na magavana wawili waliopita sio ile tutachapa sasa hii raundi hii, na mahali tunaelekea tutapata suluhisho ya dam site ya Dandora. Na tukipata hiyo, niwache watu wa Embakasi North na Dandora wakiwa wanavuta hewa safi, nitaenda nikijua nimewacha legacy behind.
Anaitwa Mheshimiwa James Gakuya, Embakasi North MP, anasema kwamba come 2022 he is unbogable. Yani bado ataendelea tu pale pale. Mheshimiwa, BBI unajua vile kulienda, majaji pale vile walisema kwamba BBI wameitupilia mbali, lakini baada ya kuitupilia mbali katika upande wenu ambao ni ukua, au upande wenu ambao ni upande wa Hustler, ni jambo ambalo mlipokelea na furaha sana kuona kwamba BBI imeangushwa. Ushaona, lakini kwa hivi sasa watu wanaelekea tena mahakamani kuappeal about this BBI. Je, maoni yako ni gani? Unaona kwamba itaenda through? Kuna wale wanasema kwamba hii lazima tutashinda hii kesi katika appeal pale vile. Maoni yako ni gani kuhusiana na historia nzima BBI?
Leo nimeona katika kurasa za magazeti zikinukulia kwamba Ndugu yangu Right Honorable Raila Odinga kwamba akituambia bado reggae itaendelea, na mimi sina shida, mimi sina shida na reggae iendelee, lakini ukweli wa mambo ni kwamba reggae saa hii imesimamishwa na mahakama, na kama kutakuwa na mwafaka wa nafasi katika Court of Appeal, well and good. Mimi nitakile nitasema ni kwamba yule ameenda kuredress ni haki yake kidemokrasia, na kwa hivyo maoni ni ya mahakama, na mahakama wata pronounce themselves, na ile direction watatupatia tutapokea. Lakini kile nitakwambia leo ni kwamba ikiwa kutakuwa na overturn ya ile maagizo imetolewa na 5 bench, ni kwamba wale watu walipeleka petition hapo mahakamani hawatachoka, kwa sababu kuna koti ingine inaitwa next appeal, ile inaitwa Supreme, na utakuta watakwenda appeal, na ile kitu naona haitawezekana. Mimi uwezekano wa BBI kufanyika mwaka huu sioni ikitendeka. Mimi naona hata kama mahakama ya mwisho itakubali kupea kipaumbele BBI iendelee. BBI sasa tuko mwezi wa Juni, na hiyo maneno ikikaa mwezi ingine moja ama miezi ingine mbili mahakamani, na kuambia itakuwa imetoka nje ya utaratibu, kwa sababu katiba BBI imesema ni lazima tuipatie miezi 3 ya kupatia nafasi wale watu wanapanga referendum wanaitwa Electoral Commission, nafasi ya kujipanga waweze kuprint kura, wapangilie mipango yote miezi 3, those are 90 days. Na nikiona 90 days, kama tutapata suluhisho ya mahakama August, uongeze miezi 3, ujue kama tutaenda uchaguzi tukiwa na 70 new constituencies. Katiba hii inaitwa BBI imependekeza miezi 6 ndio itapea Electoral Commission kuweza kufanya delimitation ya hizo constituencies.
Okay.
Mimi miezi 6 naiangalia kutoka mwezi wa 8 naona imevuka mpaka mwaka ingine karibu mwezi wa 3 huko.
Okay.
Na kwa hivyo ita overlap na itagongana na uchaguzi ujao mwezi wa 8. Kwa hivyo uwezekano ule utawezekana tu wakipata nafasi, labda ni kutumia mbinu za kupembeleza bunge, kuongea na bunge kule, watafute 2/3 waweze kuhamisha tarehe ya uchaguzi.
So kulingana na James Gakuya unasema kwamba wako wale wanasema kwamba referendum itafanyika, wewe unasema namna gani?
Na mimi sina shida na referendum, ni vile haina nafasi mwaka huu.
Ndio.
Na kama tuna nafasi ya referendum, itakuwa ni jukumu ya wale wanaitwa propellers of BBI kuhakikisha wamemazo bunge ili bunge ipate 2/3, ilete mjadala wa kubadilisha uchaguzi wa mwaka ijayo.
Okay. Okay.
Kwa sababu kama tutafanya uchaguzi August as per the constitution, hakuna uwezekano wa BBI referendum.
Okay, kulingana pia na ile judgment pia majaji pia kitu ambacho kilitokeleza baada ya vile vitu vyote kusema kwamba imekiuka sheria, rais pia katajwa pale vile, IEBC pia hawana ile masuala ya kutekeleza hii story nzima BBI kulingana na macommission kwamba idadi ya macommission na vile vile pia the 70 constituencies ambazo zimetajwa pale vile ambazo ni jambo ambalo linafanyika ambalo halifuati sheria. Je, maoni yako ni gani kinyume cha sheria?
Kinyume, ukweli wa mambo ni kwamba mimi najua kulingana na katiba yetu tuko na sehemu mbili.
Ndio.
Tuna watu wanaitwa legislature. Hawa ni watunzi wa sheria, na wakishatunza sheria wale wanaitwa law interpreters ni mahakama.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mahakama ishatupatia mwelekeo, na hakuna shida ya mwenye alipigwa pigo kwenda kutafuta appeal. Lakini swali yangu ni moja, kama majaji 5 waliweza kupata maoni moja ikawa ni 5-0, nashindwa kama ni majaji wengine wa kutoka India ama wa kutoka Tanzania watakuja kusema bado hii chakula ni mzuri tukule.
Okay.
Tayari ishadugadugwa mashimu mingi sana, mashimu ambao ni totally unconstitutional.
Okay.
Kwa hivyo nashindwa ni nani huyu atakuja kusema it's constitutional. Kwa hivyo hapo swali ni kubwa, lakini mimi nitawachia nafasi ambao ni majaji wa kufanya interpretation ya sheria wa interpret more, tuone wakiinterpret otherwise other than what was interpreted by the bench.
Okay. Twende katika chaguzi ambazo zimemalizika kwa hivi sasa mheshimiwa. Uchaguzi ambao umefanyika upande wa Bonchari, UDA ambao unaisupport Ilikuwa na candidate pale vile. Upande wa Juja, UDA ambao unaisupport pia ilikuwa na candidate pale vile. Ushaona, na vile vile pia twende pia katika upande pia wa Rurii pale vile. Nataka nipate ile analytic. Do you think kwamba UDA is gaining ground ama is losing ground?
Ile kitu ningetaka kukuambia, my good friend,
Ndio.
ya macho sio ya mastori, na macho unaona mwenyewe. Na ile kitu mimi ningekosa ningetaka kusema ni kwamba ningewashukuru wa Kenya, haswa ningewashukuru sana wapiga kura wa Juja, ningewashukuru sana tena zaidi wapiga kura wa Rurii na hata pia wapiga kura wa Bonchari, kwa sababu hata kama UDA haikupata kiti, tulishindwa kiti hiyo na less than 1,000 votes.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo ni kumaanisha walikuwa ni vile hazikutosha kura, lakini kura walitupea kwa dhati.
Ndio.
Na ni kwamba kama hatungekuwa tukishindana na Jubilee pale, kama tungekuwa tumewachiwa tu ODM, tungeipea mweleka. Lakini ni kwamba inakuambia ile constituency ilikuwa ni constituency ya Jubilee, na vile Jubilee na sister na brother yake UDA walimenyana, sasa umaarufu wao wakaugawana, na ndivyo jamaa mwingine anaitwa UDM candidate akapata nafasi hapo kando. Kwa hivyo kama ile nafasi Jubilee ingetuachia vile imezoea kuachia ODM, mimi naona hapo tungekuwa tik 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 tik.
Okay.
Ile kitu kingine ningetaka kuambia, ukiangalia mambo ya Central Region ni kwamba watu wamekuwa wakinukulia kwamba bado rais wa jamhuri bado ako na umaarufu pale, na mimi nitasema ndio, hajakosa umaarufu, lakini ni kwamba statement hiyo imetolewa na watu wa Juja, wale wa pale kwa boma pale Kiambu, imekuambia kama Kiambu imehama ni nani amebaki? Basi hiyo ndio swali ngumu. Wachana na Rurii, jiulize pale boma Gatundu na Juja zimepakana kimpaka, na rais akienda kwake anapitia Juja, akipitia mara inaitwa Kenyatta Road, na kama neighbor wake Juja amesema ra, ni nani mwingine amebaki? Kwa hivyo mimi nataka kuambia, ukiangalia ushindi huo ni ushindi ulishindwa na over 2/3. Yule candidate alikuwa na over 2/3 ya mtu wa Jubilee. Kwa hivyo inakuambia umaarufu pale umeenda design hiyo hiyo hiyo. Na mimi
So unamaanisha nini? Unamaanisha nini, James?
ningetaka kuambia namna hii, kwa sababu tunaelekea uchaguzi wa 2022.
Ndio. Ndio.
Kura ya Juja ni protest vote, na inakuambia umaarufu wa Jubilee chama umekwisha. Yes. Na unajua Jubilee ni nani? Jubilee kuna party leader. Usije ukaona Jubilee kama secretary general. Angalia the face of the party leader. Na ukiona watu wa Juja na wanajua party leader ni nani, ni jirani wao. Na wanamwacha pale, wanapokea kijana mwingine hapo anaitwa Moses, wanasema tutaenda na hii basi. Hatutaenda na mdosi. Raundi hii tushahama, tuko pande hii ingine. So I can tell you that's the feeling of Mlima, and that's how Mlima politics are.
Talking about the bus, kwamba walienda na hiyo basi, na hiyo basi ambao walienda nayo ilikuwa ni PEP. So does it mean pia PEP inapatia UDA competition upande wa Mlima Kenya?
Ile kitu ningetaka kuambia ni vizuri tukubaliane, demokrasia iko na nafasi na lazima tuipatie kipau mbele.
Ndio. Okay.
Democracy is real. What happens, usije ukawa ukamwagia mwenzako mchanga kwa chakula.
Ndio.
Ukiona mtu ni competitor wako na ni rafiki, mfute muongee. Na ndivyo naona hata hii mambo ya kushirikiana kwa rais, kwa deputy president na Moses Kuria mpaka kupata mwafaka wa withdraw candidate wa Kiambaa na kuachia nafasi UDA.
Ndio. Okay.
Hiyo ndio health negotiations on decorum negotiations that we need.
Okay.
Hii mambo ingine yote inaongezwa huko, inasema mara mara na nini, that aside. But Kuria has withdrawn his candidate willingly on a clear goodwill. Kwa sababu kama angekuwa ni kulasimishwa angekataa na aseme candidate is toy, na candidate atakuwa wapi pale. Lakini mazungumzo yaliyokuwa Juja na UDA ikaondoa candidate wake, ikamwachia Kuria nafasi. Aliwachiwa nafasi kwa sababu yeye Kuria ni moja wetu, na ile cause tuko nayo, we are working for one cause.
Okay.
Ukiangalia Kuria hatafuti kiti ya urais. Yeye Kuria support yake ni ya deputy president. Kwa hivyo yeye anatafuta umaarufu wa chama yake, at least awe na negotiation na platform, na hakuna shida.
Lakini ukisema hivyo James, ukisema hivyo Mheshimiwa James Gakuya, ni kwamba ame withdraw ile candidate yake willingly ya Kiambaa. Lakini tumeona majibizano kati ya Rigathi na Moses Kuria hivi majuzi, na mpaka Moses Kuria akasema kwamba listen, the way I'll treat UDA in Kiambaa is the way I'll treat Jubilee. Yani kwa ufupi, UDA is my competitor. Inajitokeza kwamba ni kana kwamba mnaogopa kichama cha PEP.
Ile kitu nataka kuambia ukweli wa mambo, na nataka kuambia na ningetaka kuambia Mkenya mnayotusikiza popote, hakuna competition between PP and UDA.
Ndio.
Na mimi nakuambia ukweli wa mambo, tukifika mahali tuseme Kuria alisema jana kwamba ataendelea na kuzunguka katika ulimwengu wa Kenya na kuzungumza na those aspirants wale wangetaka kusimama na chama yake.
Okay.
Nasema that's a health route of doing things.
Okay.
Wacha Kuria aendelee na kutafuta umaarufu wa chama yake, lakini ukweli wa mambo ni gani? Ukweli wa mambo ni kwamba in Central Region sio sehemu kama cosmopolitan.
Okay.
Kama hii mambo ya mgawanyo wa kura ingekuwa ni sehemu kama Nairobi, tungesema Kuria atatumaliza. Lakini kama ni kule kule mashinani, sioni any danger, kwa sababu at the end of the day raia watajiamulia ni Kuria wanaunga mkono ama ni deputy president wanaunga mkono.
Okay.
Na kwa hivyo support ya Hosra in the ground ni support ya Moses Kuria ama ni support inapewa chama ya Kuria kwa sababu anaungwa mkono na deputy president. Na ukweli wa mambo ni kwamba the ground is not for Kuria, the ground is for Ruto, and that's the position.
Okay. Maybe Mkenya atakuwa akiangalia kwa hivi sasa, okay, maybe deputy president atapata kura za uraisi, lakini maybe wabunge, ma MCAs na magavana maybe wakuwe ni PEP, uone hapo kutakuwa na compare kidogo.
Lakini ningetaka nikuambie ukweli wa mambo, hakuna kitu kibaya chochote kibaya pale, kwa sababu at the end of the day katiba yetu inaruhusiana kitu inaitwa coalition of parties.
Ndio. Okay.
Na Kuria we akijisikia kwamba anataka kutafuta umaarufu na chama yake, wacha aende, akipata wabunge hata 10 ni sawa.
Okay.
Atakuja pale bunge na atakwenda, ataweza kuomba, kwa sababu hata yeye anataka kukua kisiasa, na pia kama mwanasiasa ni kwamba anataka pia kuwa na umaarufu wa vyama, na hakuna makosa.
Okay.
Mimi siwezi kusema ati Kuria umekosea kutafuta chama. Hapana, tafuta umaarufu wako. Ule mjadala mzuri ni kwamba tukiwa tuna mahali tunaona ground hii ni mzuri, tuketi chini tuelewane, tunaketi chini tunaelewana.
Okay.
Lakini hatuwezi kumwambia Kuria usisimamishe watu huku na kule kwa sababu ya UDA. Kwa sababu ile kitu nataka kuambia ukweli wa mambo, Wanjiku is aware and well informed. He is in the cause for who? Is he in the cause for Kuria or is he in the cause for William Ruto?
Okay.
And the answer is the cause is for William Ruto. That's period.
Okay. Kitu chingine pia inasemekana kwamba pia James Gakuya kwamba kuna vile pia kuna mpasuko pia, kuna kuvurugana pia katika pia chama cha UDA. Ushaona kuna vuta nikuvuta ambayo haieleweki. Sio unangeweza kuizungumzia namna gani?
Ile kitu ningetaka kusema sio UDA peke yake, chama chote za kisiasa, hata ile inaitwa vyama vile za Amerika, hakuna chama ambaye haitakuwa na shamra shamra, lakini hizo ni shamra shamra kidogo, hizo sio vitu za, those are internal democracy, kwa sababu hawa watu ni kama ile shoka mbili ambao zikiwa kwa chondo moja lazima zitatoa sauti, hii zitakongana.
Ndio. Ndio. Okay. Okay. Ndio. Zitagongana.
Kwa hivyo hii ni si kusema ati tukigongana kidogo leo ati hiyo imekuwa mwisho wa kupika ugali kwa sababu mwiko umevunjika.
Okay.
Hapana, that is democracy, and those small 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 teething issues comes in what we call political interest.
Ndio.
Na after deliberation mambo zinakuwa resolved, na mimi sioni shida hapa hata kidogo. Tuko na shida dogo dogo ilikuwa hapo Kimani Ngunjiri na Susan Kihika namna hiyo kidogo kidogo, lakini hizo no,
What is the problem? Hapo kwanza nilikuwa nakuja hapo katika Kimani Ngunjiri na Kihika. What is the problem in Nakuru?
sitaki tuongee kwa media hiyo. Lakini nakwambia
Eh?
internally we have resolved those issues.
Ndio. Okay.
We have resolved those issues.
Kwa hivyo Nakuru kuko intact.
Iko sawa.
Kuko sawa kabisa.
Kuko sawa.
Kimani Ngunjiri na Kihika wako sawa.
Kuko sawa. Iko sawa.
Okay.
Iko sawa. Iko sawa.
Speaker Muturi, coronation hivi majuzi kwamba nitakuwa ndo msemaji wa mlima Mount Kenya.
Yes.
Maoni yako ni gani?
Na pia hiyo ni jambo ambapo kwangu sioni iko makosa, kwa sababu hata wakati wanasiasa wale wengine wanatafuta umaarufu, tumekuwa tukiona Raila ameenda Huko wazee wa Kikuyu wametoka hapa, wameenda kule kwake Bodo, wamemvalisha vifaa vya Ukikuyu.
Ndio.
Tumeshawahi kuona kama deputy president anaitwa kule na elders wa Rift Valley huko wa Kalenjin, wanamtukiza, wanamuanoint kama elder, and there is no problem with that. Ile kitu tu ningetaka kusema, Muturi, he's a good candidate and he has all what it takes to what I can call qualities of leadership. Muturi is qualified a presidential candidate, and I can tell you without any single doubt.
Okay.
And his material is a good material. Lakini Muturi will perish the same way that Peter Kenneth has perished.
Ndio.
What matters is reading the wind of the time.
Okay.
I am not sure that Muturi has read the signs of the time. Because Muturi ukiangalia kama kiatu yake bado iko kwa system. Na kama utaenda mlengo hiyo uning'inie na mlango hiyo wa system, utafagiliwa na mlengo. Kwa hivyo ile kitu itamuokoa ni kutoa ni yeye mwenyewe kuangalia, kusoma hali ya weather na kujua yeye atajitweka wapi.
Okay.
Saa hii ndugu yetu Deputy President hana running mate saa hii, na tumemuomba asije akatangaza running mate kwa muda huu. Tutakuwa na mgawanyiko mkubwa zaidi. Lakini yeye na sisi tunatafuta ni nani ataweza vaa kiatu hiyo. Kwa hivyo kama nafasi itakuwa ni yetu Mlima Kenya ya kiatu hiyo ya Deputy President, kwa sababu tunangoja kuona kama BBI ita expand, kama haitakuwako tunajua viti ni ngapi? Ni mbili, ya urais na deputy.
Ndio.
Na kama sisi kulingana na namba zile tunazo na zile namba tungetaka kuwekea chondo ya deputy president, tungetaka kumtunukia zote ikiwezekana.
Ndio. Okay.
Na hiyo in the return huwezi kusema sisi hatuna interest kisiasa.
Okay.
Hata sisi tungetaka akipanda ngazi ya juu na yeye atuachie ka ofisi kaka kakale ni kadogo.
So kwa ufupi unatuambia kwamba James Gakuya kwamba Deputy President akaye akijua kwamba liwe liwalo lazima achukue Deputy President wake Mount Kenya, ama ni vipi?
Yes. Ile kitu ningetaka kuambia, mahesabu ya siasa ya kisiasa ni yake.
Ndio. Okay.
Na yeye ametafuta umaarufu, ameona Western Matungu vile resort imetokea. Kuna kiti kingine hiyo tumetafuta pale inaitwa nini?
Bonchari.
Si Bonchari ya Western bado zilikuwa mbili, ile ya kwa Wetangula Kabuchai.
Wapi? Kabuchai. Ndio.
Ukiangalia resort za hizo viti mbili, umaarufu ule ulizilitoa zilimwambia bado hakujaiva vizuri mure ndani.
Western. Ehe.
Kwa hivyo wewe ukiona ni vizuri kuwapatia kiti ya deputy, wewe utagoja kuona result. Kwa hivyo angalia kule kahawa imeiva. Yes. Wewe ukiona nataka ugoje uone matokeo ya Kiambaa na matokeo hii ya kiti kingine ya MCA ya hapa nini?
Ehe.
Ya hapa Nderi.
Ndio.
And I'm sure kama watu ukiona kwamba wanasema we have welcomed you, na lazima uangalie uzito wa hawa watu, namba ziko namna gani, kwa sababu katika siasa is a game of numbers.
Okay. Ndio. Ehe. Ndio.
Deputy President want to become the president of this republic, lakini utaweza kuguza kamba namna gani?
Okay.
Ni lazima kura ziwekwe kwa sanduku zijae, zikupatie 50 plus 1. How will you tilt 50 plus 1? Na ni nani huo utaandamana na yeye aweze kukupatia 50, kukusaidia kupata 50 plus 1? I have no problem in the Rift Valley, the deputy president will garner like 90%. Lakini ni wapi kwingine anatarajia kupata across that particular voting kind of result?
Hebu tuambie, tell us.
Na ninakwambia it's only in Central Mount Kenya.
Ehe. Ndio.
Hakuna mahali ingine atapata close to 80 to 90. Lazima aangalie mahesabu, nitapeleka hii kitu Mombasa, na nikipeleka Mombasa natarajia kura ngapi matokeo, nitapeleka hii kiti Western natarajia in return kura ngapi, nitaipeleka Kisii in return natarajia kura ngapi. Kwa hivyo ukificha hiyo, kwa sababu mahali utaenda kuficha kiti kama hiyo ya deputy, lazima uangalie mahali numbers will also give you a push.
Pali kahawa imeiva. Kulingana na James.
Kahawa, mahali kahawa imeiva. Yes, na nimekuambia kama kutakuwa na uwezekano Kiambaa ipatie UDA kiti mzima ya mbunge, na tumeona Rurii, na tutaona hiyo ingine ya hapo Deri.
Ndio.
Hao watu wakikupatia that welcome fees, hata wewe jipange.
Dakika 51 zimekatika tayari tangu ifike mida ya saa 2 kamili. Anaitwa James Gakuya, Embakasi North pale.
Anasema Deputy President angalie ni wapi kahawa ambayo imeiva.
Yes.
Sijui maoni yako ni gani wewe msikilizaji popote pale uliko. Wewe unaona, je, ni nani ambaye atadeputize William Samoei Ruto come 2022? Kahawa iko upande gani ambayo inanukia? Akili kichwani, wewe niambie kupitia katika mtandao pale vile.
Na mimi nakuambia
Ehe.
ndugu yangu, wale wanataka kiti hiyo kupigana na sisi, kwa sababu hiyo kiti itakuwa wazi, kwa sababu Deputy President anawania kiti ya juu na lazima kutakuwa na running mate wake. Na wale wanataka to negotiate hiyo kiti, jipangeni, mfanye better than Mount Kenya. Yes. Msi siku tuangusha matungu huko na nini na nini. Mkitupatia result kama hiyo, we unaanguka mtihani.
Okay.
Kwa sababu mahali ungekuwa ripoti yako iandikwa mzuri, inaanza kuwa na question mark. But that's my view.
Hivi
Lakini sisemi ati hii kiti haifai popote. But I'm telling you in short, politics is game of numbers. How do you win the numbers to your side without giving carrots?
Mheshimiwa, niambie kitu kimoja. Wakati mtu anasemekana kwamba yeye ni msemaji wa eneo fulani, ni kumaanisha kwamba yeye ni presidential candidate ama ni kumaanisha majukumu yake ni gani? Wakati tunasema kwamba James Gakuya ndio atakuwa msemaji kwa mfano wa Mount Kenya, responsibility zako ni gani we kama msemaji wa eneo fulani? What are you supposed to deliver?
In short, there is a divination of spokesman.
Ndio.
Spokesman can be political spokesman. Spokesman can be a community spokesman in those other areas of eldership. Kwa sababu tuko na maelders ambapo hawapiganii viti vya siasa.
Ndio.
Lakini kama ni spokesman wa msemaji wa community in terms of politics, then majukumu yako ni kwamba you become a straight away negotiator of the community in future politics.
Okay. Okay.
That's your job. Kama utakuwa spokesman probably wa kuhead those groups of elders, then utaenda na level ya maelder na interest ya maelder. Lakini sioni Muturi akienda kuwa that low ati kwamba atakuwa spokesman wa maelders. Mimi naona nyota yake anatafuta kuwa mahali ingine, kuwa a spokesman, a political spokesman.
Ndio.
Kwa hivyo majukumu yake ile anatafuta ni majukumu ya kuwa akiwakilisha eneo la Mount Kenya kwenye negotiations zozote zinazohusiana na kisiasa.
Okay.
Na ikiwa ni hivyo, ndio nimekuambia ni Muturi tu atajipanga, apime signs of the wind, aone wind of the time, ajue nitakuwa spokesman nikiwa mrengo gani. Kwa sababu kuwa coronated sio shida, lakini unaweza pandishwa haya yote mamlaka na wazee na wananchi wa kawaida wenye kupiga kura wakukatae. Yes, kwa hivyo sio lazima kuwa spokesman automatically you become a successor in politics. So it depends wewe Muturi unacheza ngemu yako namna gani. Na mimi nitamwambia Muturi kama rafiki yangu, hizi ngome cheza vizuri kama wewe. Usishindwe kucheza kama wewe, itakutumbukia mahali mbaya. Kwa sababu wakati utaenda kwa wananchi alafu uende kuwauzia anything negative from their view, wewe ujue umepotea, umenoa. Kwa hivyo Muturi, wewe soma dalili ziko namna gani katika Mount Kenya, ili ukijipanga ujue utaingia, utakuwa spokesman ukiwa mrengo gani.
Sijui maoni
Milango ya Mount Kenya ni mbili tu, kuna mrengo wa Ruto na kuna mrengo wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Period.
kuna wale ambao wanasema kwamba maybe it is a strategy pia kugawanya hii mlima, kugawanya huu mlima katikati.
Na nitakwambia, na mimi nitakwambia,
Sijui nyinyi kama UDA mnasema namna gani? Kugawanya huu mlima katikati ya kwamba kukuwe na upande ambao upande wa Nyeri na kadhalika na kadhalika na huu upande wa Meru na kadhalika na kadhalika.
si mimi nakwambia
Maoni yako ni gani?
hawa watu wanaitwa mlima, hawa ni wajanja. Hawa watapiga kura kiwesto. Hakuna siku wataenda hiyo route. Hawa watu walipiga kura divided kwa mara mbili.
Ndio.
Na ile wakati walipiga kura divided tu, ikawa ni divided totally, ni wakati wa Matiba na Kibaki.
Ndio.
Na walisoma. Na ndivyo uliona wakati Moi alituachia Uhuru Kenyatta kama project. Wakikuyu walijua Uhuru ni candidate mzuri, lakini wakamnyonga, hawakumpea kura zao. Kura zao wakapea Kibaki. Kwa sababu kuna Kibaki akashinda. Hata sasa mwenye atataka kutugawanya atatugawanya, lakini bahati mbaya ni kwamba wewe mtu wa kutugawa utakutana na sanduku ikiwa empty.
Okay.
Yes.
So hii
Mulima itapiga kura mahali moja, kwa sababu dakika ya mwisho mlima inaongeaga.
History nzima ya Muturi, je, kuna vile UDA imewafanya mwende katika drawing table again, mwanze kustrategize tena?
Hata hakuna.
Ehe.
Mimi nakuambia Muturi hata akitaka kusimama kiti ya urais on his own feet, aseme sasa I want to become a presidential candidate, well and good, hakuna shida. Hiyo ni maoni yake, is democratic right. Shida ni moja, utapataje kura kwa sanduku Muturi kama mlima imeamua mahali inaenda? Ndio nimekuambia Muturi, you must read the signs of the time, and I'm sure kama tumeamua kwamba raudi mlima hatusimamishi candidate, yeah, na mpaka jamhuri, rais wa jamhuri hajatuambia kwamba niko na mtu wa kushika handle anaitwa Muturi. The only point Muturi can be able to be in a good book is when he can be endorsed by the head of state. Na head of state aseme mimi siungi Raila mkono tena, siungi mtu anaitwa Kalonzo mkono, siungi Mudavadi mkono tena, lakini hapa tuko na our home domestic one anaitwa Muturi. Saa hiyo watu wa mlima unaweza sasa kuanza kuwachagua kivingine. There can be a debate, but not any otherwise. Kama Muturi ni lazima rais aunge either Raila mkono ama Mudavadi, kama kiti rais ataunga anybody else from outside Mount Kenya, Muturi is not lucky, because chances are that Muturi can become a deputy or a running mate of either or that particular wing that the president will be running. Na akienda barabara hiyo watapotea wote.
Thank you very much. Unamalizia namna gani Mheshimiwa James Gakuya?
Yangu ya kumaliza ni kwamba bado mpira unachezwa wa siasa na tunaendelea, na Wakenya msichoke, tumetoka mbali na tunaelekea mbali, kwa sababu hata tukifanya uchaguzi wa 2022 hatujafika mwisho. Kenya ina miaka zaidi ya maelfu na maelfu ijayo. Ile kitu muhimu ni kwamba serikali tunayo sasa hivi inazingatia maslahi yetu, kwa sababu leo ni kujiuliza mapato yale tunahitaji tunayapata. Kwa hivyo kwamba majukumu yetu serikali inatupea. Kwa hivyo tukifikiria ya kesho, tufikirie ya leo, kwa sababu leo ni muhimu sana. Kwa sababu huwezi kupata nguvu ya kufika kesho kama hujakula leo. Lazima leo tumbo ikule ipate nguvu ya kesho. Lakini nawaambia sisi kama Wakenya, hata kama siasa zitakuwa moto namna gani, sisi tusibaduke kujua sisi ni watu wa tumbo moja. Sisi ni Wakenya na sisi tutaishi kama Wakenya na tutaishi kama jamii moja. Kwa hivyo siasa zikuje, siende, bado tuache nchi ya Kenya ikiwa nchi huru na nchi ambayo nchi safi, tujienjoy, tukule na tuachie vizazi zetu za kesho.
Anaitwa James Gakuya.